Yes bana, jana tumeweza kushuhudia soka safi, soka kali kutoka kwa wananchi Yanga dhidi ya KMC. Ulikuwa ni mchezo wa kwanza kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa wananchi Yanga, na siku jana Yanga wameweza kupata ushindi mzito, ni ushindi mnene kwelikweli wa goli 5-0, na magoli yote yameweza kufungwa na wachezaji watano tofauti. Hapa ukurasa wa ufungaji uliweza kufunguliwa na mchezaji beki kisiki kwelikweli kwenye kikosi cha wananchi Yanga, ni yule mchezaji kutokea mkoani Morogoro. Huyu tunamzungumzia Dickson Job, defender mwenye akili nyingi kwelikweli. Lakini pia Stephane Aziz Ki, nyota wa kimataifa kutokea nchini Burkina Faso, naye pia aliweza kupata goli moja kwenye mchezo dhidi ya KMC. Lakini Hafiz Konkoni, mchezaji ambaye amekataa kufananishwa na mchezaji Fiston Kalala Mayele kwa kusema ya kwamba yeye ni yeye na Mayele ni Mayele, na hivyo wananchi Yanga wasahau kuhusu Mayele kwa sababu yeye amekuja kufanya kazi kubwa kwelikweli kwenye kikosi cha wananchi Yanga kuhakikisha ufungaji unafanyika kila wakati kupitia miguu yake pamoja na kichwa chake. Huyu ni Hafiz Konkoni ambaye pia aliweza kutupia goli moja kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye aliweza kupata goli kwenye mchezo wa hapo siku ya jana ni Mudathir Yahya Basi, mchezaji kutokea visiwani Zanzibar, naye pia aliweza kuwapa wananchi goli kwenye kikosi cha hapo siku ya jana dhidi ya KMC. Lakini pia mpaka hivi sasa basi wananchi Yanga wameweza kucheza mchezo mmoja pekee kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wakiwa na jumla ya magoli 5 kwenye mchezo mmoja. Hapa tunaona kabisa kwamba wananchi Yanga wanaendelea kuimarika kwelikweli. Lakini pia jambo ambalo limeshtua watu wengi ni kuhusiana na safu ya ushambuliaji kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Wengi wana hofu sana kuhusiana na suala zima la umaliziaji, hasa anapokuwa Kennedy Musonda. Wengi wameweza kusema ya kwamba mchezaji huyo huenda asifikie idadi ya magoli ya Fiston Kalala Mayele ya msimu uliopita, huku yeye ndiye akiwa anasimama nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Na tukumbuke msimu uliopita Mayele aliweza kufunga jumla ya magoli 16 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na akiibuka kuwa mfungaji bora kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, sambamba na mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tunamzungumzia Saido Ntibazonkiza Godfather wa Bujumbura, ambaye pia naye aliweza kumaliza na idadi hiyo hiyo ya goli 16 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia watu wengi anasema kwamba hakika huenda Yanga wakabeba tena ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Je, wewe unadhani hicho kitu kinawezekana kwa Yanga kubeba tena ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara tatu mfululizo? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kuwa nasi na hii ni Sports Extra TZ.